Stori kubwa ambayo imegonga headline kuanzia majira ya jioni tarehe 4 mwezi wa 6 2025 ni kauli ambayo imezungumzwa na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuhusiana na kile ambacho kilifanywa na Ukraine kufanya mashambulizi kwenye maeneo mbalimbali ya pale Urusi. Ukraine walishambulia maeneo kadhaa ikiwemo madaraja pamoja na maeneo ambayo zinapita train. Of course ilikuwa ni moja kati ya mashambulizi magumu sana kwa serikali ya Urusi. Kama itoshi, Ukraine wakafanya mashambulizi kwenye viwanja vya ndege vitano vya Urusi ambapo walifanikiwa kuharibu ndege zisizopungua 40, ndege za kivita ambazo zilikuwa zinatumiwa na serikali ya Urusi. Tuliona ukimya fulani ulipita hapa katikati ambapo Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alikuwa hajazungumza kitu chochote kile. Sasa amezungumza akasema wale waliohusika katika mashambulizi yale lazima watalipiziwa kisasi, haijalishi watalipiziwa saa ngapi. Akizungumza kwa njia ya simu na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambapo tumeona Rais Putin amezungumza kuhusiana na mashambulizi ya Ukraine pamoja na swala la Iran. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump aliandika kupitia katika ukurasa wa Truth Social, akaandika maneno haya: nimemaliza tu kuzungumza kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin. Mazungumzo haya yamedumu kwa takribani saa 1 na dakika 15. Tumejadili shambulio la Ukraine dhidi ya ndege za kijeshi za Urusi ambazo zilikuwa zimeegeshwa pamoja na mashambulizi mengine mbalimbali yanayoendelea kufanywa na pande zote mbili. Ilikuwa ni mazungumzo mazuri, lakini si mazungumzo yatakayozalisha amani ya haraka. Rais Putin ameeleza kwa msisitizo mkubwa kuwa atalazimika kujibu mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya viwanja vya ndege vya kijeshi. Pia tumegusia swala la Iran na ukweli ni kwamba muda unayoyoma kuhusu uamuzi wa Iran juu ya silaha za nyuklia, uamuzi ambao unapaswa kufanywa haraka iwezekanavyo. Nimemweleza Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kwamba Iran haipaswi kuwa na silaha za nyuklia, na katika jambo hili naamini tumekubaliana. Rais Putin amependekeza kuwa atashiriki katika mazungumzo na Iran na huenda akatoa mchango mkubwa sana katika kufanikisha jambo hili na kufikia mwisho. Kwa maoni yangu, Iran imekuwa ikikwepa kutoa uamuzi wa wazi kuhusu suala hili muhimu sana, na tunahitaji majibu ya dhahiri katika muda mfupi sana. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump, huku akinukuu kauli ambazo zimezungumzwa na Bwana Vladimir Putin kwamba Putin amesema mashambulizi yaliyofanywa katika miundombinu ya pale Urusi kwa maana ya madaraja pamoja na rel ni lazima yatajibiwa. Vile viwanja vya ndege vitano ambavyo vimeshambuliwa na Ukraine ni lazima mashambulizi hayo yatajibiwa haraka iwezekanavyo, ijapokuwa Bwana Putin hajatangaza kwamba itakuwa ni lini. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin hajaishia hapo, amezungumza pia na yule Papa wa 14 anayefahamika kama Papa Leo wa 14 kwamba Kiev inatafuta kuchochea vita zaidi kwa kulenga miundombinu ya kiraia ndani ya ardhi ya Urusi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Kremlin, viongozi hao wawili wamefanya mazungumzo kwa njia ya simu yenye mafanikio ambapo walijadili masuala mbalimbali ikiwemo mzozo na Ukraine. Putin alieleza kwamba licha ya kurejelewa kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Moscow pamoja na Kiev, uongozi wa Ukraine umeongeza hatua za uchochezi na kufanya vitendo vya hujuma dhidi ya miundombinu ya kiraia katika maeneo ya Urusi. Ametaja matukio ya hivi karibuni kuwa ni hujuma kwenye rel katika mikoa ya Bryansk pamoja na Kursk, anasema ni vitendo vya kigaidi. Rais Putin amethibitisha kuwa Moscow inatilia mkazo utatuzi wa mzozo huo kwa njia ya kisiasa na kidiplomasia, lakini amesisitiza kwamba chanzo kikuu cha mgogoro huo lazima kitatuliwe ili kuwe na amani ya kudumu. Akimfahamisha Papa kuhusu hatua zilizopigwa katika duru ya karibuni ya mazungumzo kati ya wajumbe wa Urusi pamoja na Ukraine yaliyofanyika pale mjini Istanbul nchini Uturuki siku ya Jumatatu, Putin amesema kwamba pande zote mbili zilikubadilishana wafungwa pamoja na miili ya wale waliofariki wakiwa vitani. Aidha, amesisitiza kwamba Urusi inafanya kila iwezalo kuhakikisha watoto waliotenganishwa na familia zao wakati wa vita wanarejeshwa kwa wapendwa wao. Kremlin imeongeza kwamba Putin amemwelekeza Papa kuhusu dhuluma dhidi ya kanisa la Kiorthodox la Ukraini linalotambuliwa rasmi linavyotekelezwa na mamlaka za Kiev, lakini pia ameelezea matumaini kwamba Vatican itakuwa mstari wa mbele katika kutetea uhuru wa kidini nchini Ukraine. Putin ameshukuru kiongozi wa kanisa Katoliki kwa utayari wake kusaidia katika kutatua mgogoro huu na kwa mchango wa Vatican katika kuendeleza masuala muhimu ya kibinadamu kati ya Moscow pamoja na Kiev. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Rais Putin pamoja na Papa wamekubaliana kuimarisha uhusiano wa pande mbili na kuongeza juhudi za kuwalinda Wakristo kote ulimwenguni. Kardinali Robert Prevost mwenye umri wa miaka 69 alichaguliwa kuwa papa mwezi uliopita akiwa ni Mmarekani wa kwanza kushika wadhifa huo. Alimrithi Papa Francis ambaye alifariki dunia tarehe 21 April akiwa na umri wa miaka 88.
Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, mnaona amezungumza na rais wa Marekani, amesema atalipiza kisasi kwa mashambulizi ya Ukraini. Amezungumza na Papa Leo wa 14, amesema kwamba atalipiza kisasi. Wewe ni nani hata umbishie rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anayesema hakubaliani na yale ambayo yamefanywa na serikali ya Ukraine? Hatuishie hapo tu, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin bado amezungumza mengine. Rais Putin alikuwa na kikao na wajumbe wa serikali ambapo alimuomba mkuu wa kamati ya upelelezi anafahamika kama Alexander Batlyaskin kutoa ripoti kuhusu uchunguzi wa milipuko kwenye reli katika mikoa ya Bryansk pamoja na Kursk, akisema taarifa hiyo inatakiwa itolewe haraka iwezekanavyo. Anasema Putin, nilimwalika Alexander Ivanovich Batlyaskin kwenye mkutano wetu, ningependa kumwomba atoe taarifa kuhusu matokeo ya uchunguzi wa milipuko kwenye reli katika mikoa ya Bryansk pamoja na Kursk. Mnamo Mei 31, daraja la magari lilianguka katika mkoa wa Bryansk. Tukio hili lilitokea kwenye njia ya reli ya upande mmoja kati ya Pilshino pamoja na Vaigonech, ambapo wakati wa ajali treni ya abiria ilikuwa inapita chini ya daraja hilo. Treni hiyo ilikuwa ikielekea kutoa Klimov kwenda Moscow na ilifunikwa na mabaki ya miundombinu. Moja ya mabehewa ya treni hiyo liliharibiwa vibaya mno. Lakini usiku wa kuamkia Juni mosi, daraja la reli lilidondoka katika eneo la kilomita 48 ya barabara ya kule Truzna Kalinovik katika mkoa wa Kursk. Wakati huo treni ya mizigo ilikuwa inapita juu ya daraja hilo na ikaanguka kwenye barabara ya magari iliyokuwa chini ya daraja. Kwa mujibu wa kaimu gavana mkoa huo Alexander Kaimstein, anasema injini ya treni ambayo inafahamika kama locomotive iliwaka moto katika eneo hilo. Hata hivyo, kikosi cha uokoaji kilifanikiwa kuzima moto huo haraka iwezekanavyo. Putin mnaona anazungumza yale ambayo wengi walikuwa wanasema hayazungumzi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba anasema kisas bin hak. Wale watu ambao wanafuatilia mambo ya dini wanafahamu mtu akikwambia kisas bin hak, kwa watu wa dini ya Kiislamu wanaelewa sana kuhusiana na jambo hili. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, yeye anachosema ni kwamba kauli ni moja tu, lazima walipize kisasi. Utaratibu ni ule ule, anayeua kwa upanga ni lazima auawe kwa upanga. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky bado ameonekana ni mtu ambaye hakubaliani haswa na kauli ambazo zinatolewa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, akisema ni kauli ambazo zinalenga kutomaliza mgogoro, ni kauli ambazo zinalenga kuongeza mgogoro, zinachochea utambi. Lakini mmemsikia wenyewe Bwana Putin anasema kilichofanywa na Ukraine ni kwamba wa Ukraine hawataki kumaliza huu mgogoro. Rais Putin alizungumza hivi majuzi akasema wao wako tayari kupambana, na alisema hivi Bwana Vladimir Putin yuko tayari kupambana na wale wanaoisaidia Ukraine pamoja na Ukraine yenyewe. Anasema atapambana nao mpaka kuhakikisha malengo ya safari aliyokuwa ameianzisha Bwana Vladimir Putin inakamilika mpaka tunafika kule mwisho wa safari yetu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.